Siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
Ninatamani kufanana yangu, ninatamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
ninatamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
natamani, kunena kwangu kufanane nawe, kutembea kwangu kufanane nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Ninatamani, natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
natamani, natamani, ninatamani, natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
tamani, ninatamani, natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
ninatamani, natamani, siku zote, siku zote, moyo wangu ufanane nawe, matendo yangu yafanane nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Ninatamani, natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
ninatamani, natamani, siku zote, siku zote,
Shukuru Mungu hapo ulipo. Baba, katika jina la
Sante Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru. Sante kwa ajili ya majira haya. Sante mfalme wa amani, majira tunapoenda kulipokea Bwana neno lako. Mungu mwenye nguvu, Baba ukatupiganie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baraka sikirikisika koroko saika raka sikirika baika saiko borika saika rika bokorika saika roko moko shaika kata rika bokorika saika roko saika raka bokorika sikirika maroko saika koriki bikisiki rika boko saika roko po rika kosaika roko poko rika rasikirika moko shaika rika saka Roko saika korika boita rika sa rika kopo korika saika rakaboko rika saika rakaba rika siki rika saika roko saika po rakakaboko rika saika korika saika rika boko rika kasiki rika maka roko poko rika maika roko saika roko risiki rika poko rika po raka saika roko saika maraka kopo korika saika raka shoko rika mairika saka roko saika rika maika roko shaka po risiki rika maika ro shaka po risiki rika maika roko shaka.
Mungu mwenye nguvu, majira haya Baba yanakupendeza, tuko mbele zako tunapoenda kupokea Bwana neno lako majira haya. Baba, neno lako jioni leo likawe baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shukuru Mungu kwa imani kabisa kutoka ndani ya sakafu ya moyo wako. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majira haya mapya inakupendeza Bwana tena. Yes, Ndiyo, endelea kumshukuru Mungu. Fungua moyo wako, mwambie niko tayari, niko tayari kubarikiwa na wewe jioni leo, niko tayari kufunguliwa na wewe jioni leo, niko tayari kubarikiwa na wewe Mungu uliye hai. Endelea kutamka maneno ya baraka mbele za Mungu. Tamka tu kwa imani, tamka kwa imani. Mwambie asante Baba yangu wa mbinguni, umenipa majira mapya haya. Asante kwa ajili ya uzima huu, asante kwa ajili ya neema jioni leo, katika jina la Yesu. Mungu wetu El Shaddai, wewe ni Ebeneza, wewe ni niko ambaye niko. Majira haya Bwana, tuko tayari kukutana na wewe Baba katika neno lako la jioni leo. Tuko tayari kubarikiwa na wewe Baba Mfalme, Mungu wa majeshi. Unapogusa wengine jioni leo Baba, ukapate kutugusa na sisi. Unapobariki wengine jioni leo Baba, ukapate kutubariki na sisi katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Jehova.
Mungu, tumeomba kwa imani katika jina la Yesu, na tuseme amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele wakati mtumishi wa Mungu anaenda kusema na sisi. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Nyosha mikono yako, rudia maneno haya. Sema, e Mungu Baba, niko tayari siku ya leo ukanihudumie, ukaseme nami.
Mungu Baba, niko tayari siku ya leo ukanihudumie,
Ukaseme nami.
Roho Mtakatifu, karibu tena katika semina ya siku ya leo, ukaachilie maarifa ndani yangu, ukaachilie ufahamu ndani yangu, kwa damu ya Yesu Kristo, masikio yangu ya ndani yapate kufunguka, na moyo wangu uwe tayari kulipokea na kulikubali neno la Mungu, na mkono wako ukapate kunigusa kwa utukufu wa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, karibu tena katika semina ya siku ya leo. Ukaachilie maarifa ndani yangu, uachilie ufahamu ndani yangu, kwa damu ya Yesu Kristo. Masikio yangu ya ndani yapate kufunguka, na moyo wangu uwe tayari kuipokea na kulikubali neno la Mungu, na mkono wako upate kunigusa kwa utukufu wa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Pigie makofi Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Naomba uweze kuketi.
Amen.
Naomba uweze kuketi. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya semina. Leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya semina, somo tulilonalo linasema ukombozi wa malango ya uchumi na afya. Leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya semina, somo letu linasema ukombozi wa malango ya uchumi na afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya jana nilikuwekea utangulizi wa somo hili, na jana tuliangalia pointi kadhaa kwa habari ya uchumi.
Amen.
Ziko pointi 5 ambazo siku ya jana tuliziona, na zile ni pointi za msingi sana kuweza kuzifahamu. Haleluya.
Amen.
Pointi ya kwanza jana tulisemaje? Kwamba fahamu kwamba kuna aina mbili za nini? Za ulimwengu. Haleluya. Kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa nini?
Amen. Wa mwili.
Wa mwili. Pointi ya pili tukasemaje? Pointi ya pili tukasemaje jana? Kumbuka kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa nini?
Wa uchumi.
Wa uchumi. Pointi ya tatu tukasemaje?
Mazingira ya uchumi.
Mazingira ya uchumi yanaanzia wapi?
Rohoni kwanza.
Rohoni. Ila matokeo yake yanaonekana kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili.
Amen.
Pointi ya nne tulisemaje?
Mungu alipoumba uchumi
Mungu alipoumba uchumi aliukabidhi mikononi mwa mtu.
kabidhi mkononi mwa mtu.
Haleluya. Mungu alipoumba uchumi aliukabidhi mikononi mwa nani?
Amen. Mwa mtu.
Mwa mtu. Na tukaona Biblia inavyoeleza. Na pointi ya mwisho ya tano tulisemaje?
Amen. Mtu alipofanya
Mtu alipofanya dhambi katika bustani ya nini?
ya Edeni,
Ya Edeni, aliukabidhi uchumi mikononi mwa nani?
mwa Ibilisi.
Mwa shetani. Ndio maana hii shetani akawa anazungumza na Yesu kwenye ile Luka sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8, akimwambia kwamba miliki zote za ulimwengu ziko mikononi mwangu, nimekabidhiwa mikononi mwangu. Na jana tukaingia kwenye maombi hapa kwenda kuondoa uchumi wako ulioshikiliwa kwenye mikono ya roho au mikono mwa watu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Na jana hapo uliona yalilipuka mapepo mengi sana kwa watu ambayo yalikuwa yameshikilia uchumi wa watu na roho fulani ambazo zilikuwa zimeshikilia uchumi wa watu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Na leo tena Mungu yuko tayari kwenda kukuhudumia katika semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Mungu na nguvu za Mungu ziko hapa kwa ajili yako siku ya leo.
Amen. Amina.
Leo kuna mahali tunatakiwa kwenda. Leo kuna mahali tunatakiwa kwenda, lakini kabla sijakupeleka, hebu tuone mistari ifuatayo. Kitabu kile cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Tuone mistari ifuatayo. Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Isaya 60:11, Biblia inasema hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Amen.
Malango yako yatakuwa wazi. Hebu sema yatakuwa wazi.
Yatakuwa wazi.
Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi mchana na usiku. Kwa hiyo malango yako yanatakiwa yawe wazi. Okay. Kwa hiyo malango yako yanapofungwa, kuna vitu vitashinda kupita. Na malango yanayozungumzwa hapa ni malango ya uchumi. Yani hii Isaya 60 mstari wa 11 inaeleza kwa habari ya malango ya uchumi. Nataka uelewe ya kwamba katika ulimwengu wa roho, Mungu alipoumba ulimwengu wa roho, kama jana tulivyoongea ya kwamba ulimwengu wa roho uliumbwa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, ndipo ulimwengu wa roho ulipoumbwa na ukafichwa kwenye nini? Kwenye mbingu. Tuko pamoja? Sasa Mungu alipoumba ulimwengu wa roho alitengeneza malango mengi sana katika ulimwengu wa roho. Sasa siko kwenye somo la kufundisha aina za malango, lakini ningekueleza aina za malango yako katika ulimwengu wa roho. Kuna mlango wa mdomo. Mdomo ni mlango. Kuna mlango wa tumbo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna mlango wa kitovu.
Amen.
Kuna mlango wa siku anayozaliwa mtu. Kuna mlango wa siku anayokufa mtu.
Amen.
Ile yote ni milango.
Amen.
Kwa hiyo iko milango mingi sana. Sasa siko kufundisha hilo somo.
Amen.
Lakini nataka uelewe Isaya 60 mstari wa 11 inaeleza kwa habari ya mlango wa uchumi au kwa habari ya malango ya uchumi. Ndio maana Biblia inasema na malango yako yatakuwa wazi mchana na usiku, hayatafungwa, ili watu wapate kukuletea utajiri.
Amen.
Kwa hiyo haya malango ya uchumi yanapitisha vitu vya kiuchumi. Lakini nataka uelewe ya kwamba malango yako ya uchumi yanapofungwa, kuna vitu havitapita kwenye maisha yako. Swali liko hapa. Je, wewe katika ulimwengu wa roho malango yako uchumi yako wazi au tayari yameshafungwa? Haleluya.
Amen.
Malango yako uchumi kwenye ulimwengu wa roho yako wazi au yameshafungwa? Ukisoma, angalia tena, tuende kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 52 mpaka 55. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 52 mpaka 55. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 52 mpaka 55 anasema, naye atakuhusuru katika malango yako yote, hata kuta zako ndefu zenye maboma ulizokuwa ukiziamini zishuke katika nchi yako yote kila upande. Naye atakuhusuru katika malango yako yote kila upande, katika nchi yako yote aliyokupa Bwana Mungu wako. Mstari wa 53, kile kipengele cha mwisho, anasema katika mazingira na katika mkazo utakaokazwa na adui zako. Mstari wa 55 kipengele cha mwisho anasema hivi, katika mazingira na mkazo utakaokazwa na adui yako katika malango yako yote.
Yote.
Hebu sema malango yako yote.
Malango yako yote.
Kwa unamwona huyu adui anafuatilia malango, anapoyashika malango, Biblia inasema atayakaza hayo malango, atayakaza malango yako yote.
Yote.
Na kati ya malango yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho ya kwako ni malango ya uchumi. Kwa hiyo unamuona adui anapoingia kwenye ulimwengu wako wa roho, akishika malango yako anayakaza hayo malango. Haleluya.
Okay, unaelewa maana ya malango kukazwa?
Amen. Amina.
Unaelewa maana ya malango kukazwa? Unaelewa utajuaje kwamba kwenye ulimwengu wa roho malango yako uchumi yamekazwa? Ni ile hali unayopitia katika ulimwengu wa mwili. Unapita kwenye hali ngumu, kwa sababu malango yanapokazwa, kitakachotokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama kwenye maisha yako, unajikuta unapita hali ngumu sana ya kimaisha, unapita hali ngumu sana ya kiuchumi kila siku. Ndio maana unakuta mtu anasema, sijui kwa nini mimi kila siku hali yangu uchumi inazidi kuwa mbaya, kila siku hali yangu uchumi inazidi kuporomoka. Unapoona hali yako uchumi kila siku inazidi kuwa mbaya, au unapoona hali yako uchumi kila siku inazidi kuporomoka, maana yake ni ishara ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu anayakaza malango yako, na kila anapokaza malango yako, kinachotokea katika ulimwengu wa damu na nyama, hali yako inazidi kuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema adui atayatafuta malango yako, akiyapata malango yako anayakaza. Tena hapo anasema malango yako yote.
Yote.
Haleluya.
Amen.
Malango yako yote.
Yote.
Ningekueleza hapa malango ulionayo wewe kwenye mwili wako. Huo mwili ulionao una malango mengi sana. Huo mwili wako huo kwenye ulimwengu wa roho una malango, na pia kwenye ulimwengu wa roho kuna malango mengine. Sasa Biblia inasema adui atayakaza malango yako yote.
Yote.
Hebu twende kitabu cha Maombolezo sura ya 4 mstari wa 12, alafu nikupeleke kwenye pointi za siku ya leo. Maombolezo sura ya 4 mstari wa 12. Kitabu kile cha Maombolezo sura ya 4 mstari wa 12. Angalia mstari, anasema wafalme wa dunia hawakusadiki, wala wote wakao duniani, ya kwamba mtesi na adui wameingia katika malango ya Yerusalemu. Ngoja nirudie tena mstari. Anasema wafalme wa dunia hawakusadiki, maana yake hawakuamini, wala wote wakao duniani hawakuamini. Kwa nini hao wafalme na wote wakao duniani wametaharuki? Biblia inasema ya kwamba mtesi na adui wameingia katika malango ya, wameingia katika malango ya Yerusalemu. Kwa unamuona huyu adui anaingia kwenye malango ya mji wa Yerusalemu. Kwa inataka uelewe ya kwamba katika ulimwengu wa roho adui anaweza kaingia kwenye malango ya uchumi wa mtu. Katika ulimwengu wa roho adui anaweza kaingia kwenye malango ya uchumi wa familia. Katika ulimwengu wa roho adui anaweza kaingia kwenye malango ya ukoo. Katika ulimwengu wa roho adui anaweza kaingia kwenye malango ya mji. Katika ulimwengu wa roho adui anaweza kaingia kwenye malango ya uchumi wa taifa. Biblia inasema wafalme hawakuamini, hawakusadiki ya kwamba adui, mtesi na adui wameingia katika malango. Hajasema wameingia katika nyumba, hajasema wameingia katika mji, anasema wameingia katika malango. Nataka nikuulize, katika ulimwengu wa roho nani ameingia kwenye malango yako uchumi? Katika ulimwengu wa roho nani yuko ndani ya malango yako uchumi? Katika ulimwengu wa roho nani ameingia kwenye malango ya uchumi wa familia kwenu? Katika ulimwengu wa roho nani ameingia kwenye malango ya uchumi wa ukoo wa kwenu? Katika ulimwengu wa roho, katika mji unaoishi, nani kaingia kwenye malango ya uchumi wa mji unaoishi? Biblia inasema mtesi na adui anaweza kaingia kwenye malango. Okay, kama mtesi na adui wameingia kwenye malango yako ya uchumi, swali lingine, wameingia kwenye malango yako uchumi kutafuta nini? Wanafanya kazi gani ndani ya malango yako uchumi? Kwa nini shetani anaingia kwenye malango ya uchumi wa watu? Anaenda kutafuta nini ndani ya malango ya uchumi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Si kama tunaelewana?
Amina.
Okay, mnalia kwenye familia, mnapita hali ngumu ya uchumi. Mnalia ndani uko, mnapita hali ngumu ya uchumi. Okay, swali liko hapa, kwenye yale malango ya uchumi wa familia ya kwenu au ya kwako, nani aliyeingia kwenye yale malango ya uchumi ukoo wa kwenu? Nani kaingia kwenye yale malango ya uchumi?
Amen.
Watu wengi sana kwenye miji wanalia hali ngumu za uchumi katika miji wanayoishi. Swali langu liko hapa, nani aliyeingia katika malango ya uchumi katika mji unaoishi? Haleluya.
Amen.
Na ni Wakristo wangapi wanaolinda malango yao ya uchumi? Ni Wakristo wangapi wanaolinda malango ya uchumi wa familia zao? Ni Wakristo wangapi wanaolinda malango ya uchumi wa koo zao? Ni Wakristo wangapi wanaolinda malango ya uchumi katika miji wanayoishi? Ni Wakristo wangapi wanalinda malango ya uchumi wa taifa walioko? Hamwelewi kwamba shetani anaweza akaingia huko, wachawi wanaweza akaingia kwenye malango, waganga wa kienyeji wanaweza kuingia kwenye malango ya uchumi, mapepo na nguvu za giza zinaweza zikaingia kwenye malango ya uchumi.
Amen.
Na wakiingia wanaenda kufanya kazi gani? Kati ya kazi watakazofanya, ngoja nikusaidie. Shetani na nguvu za giza zikiingia kwenye malango yako uchumi, watafanya kazi zifuatazo. Ngoja nikueleze. Shetani na nguvu za giza wakiingia kwenye malango yako ya uchumi, wataenda kufanya kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza, watakubana usiweze kuwa na uchumi ulio bora. Kazi ya kwanza, watakubana, yani shetani na maadui wakiingia kwenye malango yako uchumi, kazi mojawapo watakayofanya ya kwanza, watakubana usiwe na uchumi ulio bora. Kwa hiyo utakuwa tu ni uchumi wa holela holela, ule uchumi wa kubangaiza. Ndio maana leo tuna watu wengi wana uchumi wa kubangaiza, yaani hawana uchumi ulio bora, uchumi wao ni wa kuungaunga. Okay, tukitumia lugha hii nasemaga maisha ya nini? Ya kuungaunga. Sasa mimi naishi maisha ya kuungaunga. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi maisha ya kuunga unga.
Unga.
Kwa hiyo mtesi anapoingia kwenye malango yako ya uchumi, atakubana usiweze kuwa na uchumi ulio bora. Kazi ya pili atakayofanya mtesi, shetani na nguvu za giza wakiingia kwenye malango yako ya uchumi, kazi nyingine atakayofanya ni hii: watayabana mawazo yako, watayabana mawazo yako na akili zako. Kazi ya pili, mtesi na adui akiingia kwenye malango yako uchumi, atakachokifanya atabana mawazo yako na akili zako ili visiweze kupokea. Watayabana mawazo yako na akili zako ili visiweze kupokea ufunuo mpya wa kiuchumi Mungu anaokupatia, ili visiweze kupokea ufunuo mpya, ufunuo mpya wa uchumi Mungu anaokupatia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo bado tuko kwenye ile Maombolezo 4:12, anasema wafalme wa dunia hawakusadiki wala wakao duniani ya kwamba mtesi na adui wameingia kwenye malango ya Yerusalemu. Kwa na kusaidia kukuonyesha sasa ya kwamba adui, mtesi na adui wakiingia kwenye malango yako ya uchumi, wanatafuta nini kwenye malango yako ya uchumi? Kwa nini waingie kwenye malango ya uchumi? Uko kwenye malango ya uchumi, anaenda kutafuta nini? Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza nimekwambia watakubana usiwe na nini? Na uchumi ulio bora. Kitu cha pili, watabana mawazo yako na akili zako, yaani mawazo yako na akili zitapwana. Wanapozibana mawazo yako na akili yasiweze kupokea.
Amen.
Kwa hiyo unajikuta unazo akili, unayo mawazo, lakini hayana uwezo wa kupokea, hayana uwezo wa kupokea vitu vya kiuchumi kutoka kwa Mungu. Kumbuka jana nilikwambia ya kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa nini? Wa uchumi. Kama Mungu ndiye mwanzilishi uchumi, maana yake ndiye anayewapatia watu mawazo ya uchumi, ndiye anayewapatia watu akili za kiuchumi. Ngoja watu waelewe, katika ulimwengu wa roho kuna mawazo ya kiuchumi, katika ulimwengu wa roho kuna akili za kiuchumi. Kama ujuaji, ngoja nikusaidie.
Amen. Amen.
Katika ulimwengu wa roho kuna mawazo ya kiuchumi, na katika ulimwengu wa roho kuna akili za kiuchumi. Hapa shetani akikubana hapa utaishi, lakini utakuwa na uwezo. Kuna mawazo ya kiuchumi haya moja Na akili zako. Yaani hiyo ni network kati ya akili zako na akili za kiuchumi zilizoko kwa Mungu, na kati ya mawazo yako na mawazo ya kiuchumi yaliyoko kwa Mungu. Sasa shetani anapoingia kwenye malango yako uchumi, anapokubana kwenye mawazo yako na anapobana akili zako, zitashindwa kupokea vitu vya kiuchumi kutoka kwenye madhabahu ya Mungu, kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ukisoma Biblia, kuna watu fulani walikuwa wanamwambia Daudi, kuna kijana mmoja wa Daudi alikuwa anasema, mfalme bwana wangu Daudi ana akili kama akili za malaika. Daudi ana akili kama malaika. Hizi ni akili za kiwango cha juu. Yaani kuna kitu alichokiona kwa Daudi, anasema Daudi ana akili, si tu akili kama akili, akili kama za malaika.
Amen. Like
Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kuna mtu bado hajanielewa. Kitabu cha Timotheo wa pili. Naomba watoto muangalie wasipige kelele. Timotheo wa pili, ngoja nikuonyeshe. Kuna mtu hapa nikimwambia akili haelewi hiki kitu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7 anasema hivi: yafahamu hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Yafahamu hayo nisemayo, ya kwamba Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana atakupa akili katika mambo gani? Mambo mangapi? Mambo mangapi? Kwa hiyo kila jambo lina akili zake. Biblia inasema Mungu atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo kuna akili zinazotakiwa zifanye kazi kwenye kila jambo. Kuna akili za ndoa, kuna akili za biashara, kuna akili za uchumi, kuna akili za elimu, kuna akili za ufugaji, kuna akili za kilimo, za kulima. Ndio maana Biblia inasema Mungu atakupa akili katika mambo yote.
yote.
Kuna akili za kulala, kuna akili za kuamka.
Amen.
Juzi wakati nafundisha kule Mbeya, nikauliza swali, wewe unapoamka asubuhi unatumia akili kuamka, unatumia ubongo kuamka? Wewe ukiamka asubuhi unatumia kitu gani kati ubongo na akili? Nini unachotumia kuamkia usingizini? Watu wengi sana hawaamki kwa kutumia akili, wanaamka kwa kutumia ubongo, sio akili. Wengi sana wakiamka kitandani ubongo ndio unaofanya kazi, akili zimelala. Wewe mwenyewe ni shahidi. Wewe mwenyewe yuko naga mtu anaamka na kurupuka kama vile aliyekuwa amelala hapo ni nani? Nyoka amelala hapo amejiviringisha usiku kucha. Kwa hiyo ukiamka, ukiingia kwenye hicho chumba, huelewi kwamba alilala binadamu alilala mnyama. Ndio utajua huyo mtu aliyeamka kwamba ameamka kwa kutumia akili au ameamka kwa kutumia ubongo.
Amen.
Kwa sababu kama angeamka kwa kutumia akili, akili zingemuongoza kwamba kuacha kitanda hivi sio vizuri, lazima utandike, uweke mazingira sawa.
Amen.
Kwa hiyo ubongo wake umeshindwa kuwasiliana na akili vikafanya kazi pamoja. Okay, unajua kwa nini Mungu ameweka ubongo kwenye kichwa, kwenye mwili, alafu akili akaweka kwenye nafsi? Maana yake akili na ubongo vinatakiwa vifanye kazi pamoja. Kimojawapo kikishindwa kufanya kazi na mwenzake, lazima utaona hitilafu au matatizo au kasoro. Si kama unanielewa?
Amen.
Tuko pamoja? Biblia inasema kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo
Pamoja. Yote. Yote.
yote. Kwa hiyo kuna akili za uchumi, kuna akili za nini? Na anayezitoa ni nani?
Mungu.
Sio shetani. Anayetoa akili za uchumi ni nani?
Mungu.
Okay, ni mara ngapi umeenda kuomba akili za uchumi? Eti ni mara ngapi umeenda kumwomba Mungu akupe akili za uchumi? Akili za uchumi. Ulienda mara ngapi kumwomba Mungu? Ni mara ngapi umeenda kumwomba Mungu akupe mawazo ya uchumi? Eh? Mara ngapi umeenda kuomba? Yaani ukamwambia Mungu, katika Timotheo wa pili 7 ulisema utatupa akili katika mambo yote.
Mimi katika eneo la uchumi halijakaa sawa, kwenye eneo langu la uchumi mambo hayako sawa, naomba unipe akili za kiuchumi na mawazo ya uchumi. Baba, nimekuja kwako, naomba unipe sawa sawa na neno lako. Mara ngapi umeenda kumwomba Mungu akupe akili za uchumi? Alafu mimi nataka kuwa na uchumi mzuri. Akili unazo? Akili kwenye eneo la uchumi unazo? Sasa kama kuna mtu ananielewa hapa. Unanielewa vizuri?
Amen.
Mungu atakupa akili katika mambo mangapi?
Mambo yote.
Mambo mangapi?
Mambo yote.
Sasa kwenye uchumi unatumia nini? Ubongo au akili?
Ubongo.
Eti kwenye uchumi unatumia kitu gani kati ubongo na akili? Ndio utajua hali yako ya uchumi kwamba unatumia nini. Kama unatumia ubongo huwezi ukaenda popote kiuchumi. Kwa sababu uchumi unahitaji akili, si ubongo peke yake.
Amen.
Uchumi unahitaji nini? Akili na mawazo.
Akili.
Haleluya. Kwa hiyo kama akili zitalala alafu ubongo uko kazini peke yake, utafeli tu.
Amen.
Utafeli. Utafeli. Uchumi unahitaji akili. Uchumi unahitaji ubongo wako. Uchumi unahitaji mawazo yako. Haleluya. Haleluya. Okay.
Amen.
Kwa hiyo adui akiingia kwenye uchumi wako, akiingia kwenye malango yako uchumi, anabana nini? Akili, na anabana nini? Mawazo.
Mawazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha tatu, kitu cha tatu, kitu cha tatu, adui akiingia kwenye malango yako, bado naendelea kuchambua Maombolezo 4:12, anasema mtesi na adui wameingia kwenye malango. Kwa hiyo nakusaidia kukuonyesha, wakiingia kwenye malango yako, yani mtesi na adui wakiingia kwenye malango yako uchumi, wanatafuta nini huko ndani? Jambo la tatu wanalotafuta, watayafunga macho yako. Jambo la tatu, yani huyo mtesi au huyo shetani na nguvu za giza wakiingia kwenye malango yako uchumi, jambo la tatu, watayafunga macho yako. Watayafunga macho yako yasiweze kuona fursa za kiuchumi kwenye eneo unaloishi. Yaani mtesi na adui wakiingia kwenye malango yako uchumi, jambo la tatu, jambo la tatu, watayafunga macho yako yasiweze kuona, yasiweze kuona fursa, yasiweze kuona fursa za uchumi zilizoko kwenye eneo unaloishi. Macho yako watayafunga yasiweze kuona fursa za uchumi zilizopo kwenye eneo unaloishi. Haleluya. Tuko pamoja? Mimi sijui kwa nini nimeanzia huko, sababu hata ziko kwenye pointi yangu, pointi zangu za leo ziko kule, lakini hapa Roho Mtakatifu ananibana hapa, kwa sababu kuna watu wako hapa wamebana kwenye hili eneo. Ndio maana Roho Mtakatifu anasema paki kwanza hicho cha huko tukusaidie kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Adui yako au mtesi na adui akiingia kwenye malango yako, kazi ya tatu anafanyaje? Anafunga nini? Anafunga nini?
Macho.
Macho. Sasa macho yanayofungwa sio macho haya ya damu na nyama, sio macho yaliyoko kwenye mwili wako, ni macho yaliyoko kwa mtu wako wa ndani, kwa sababu macho yanayoona fursa za uchumi sio macho ya nje. Macho ambayo yana uwezo wa kuona fursa za uchumi kwenye eneo ni macho yaliyoko ndani, ila yanashirikiana na macho yaliyoko nje. Nataka uelewe ya kwamba kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Tuko pamoja? Yaani wewe una watu wawili, wewe una watu wawili kwa wakati mmoja. Una mtu wa ndani alafu na mtu wa nje. Mtu wa nje ni huo mwili wako, ila mtu wa ndani ni nafsi na roho. Nafsi yako na roho yako tunaviita mtu wa ndani, alafu mwili wako unaitwa mtu wa nje. Tuko pamoja?
Kwa hiyo mtu wa nje ambaye ni mwili una macho, ndio hayo ambayo umenitazama nayo, hayo ni macho ya mtu wa nje yaliyoko kwenye mwili.
Amen.
Lakini mtu wako wa ndani naye ana macho yake. Huyo mtu aliyoko huko ndani na yeye ana macho. Sasa yule anayeweza kaona fursa za utajiri au fursa za uchumi sio mtu wa nje, ni mtu wa ndani. Sasa shetani anapofunga macho yako ya mtu wa ndani, utakaa kwenye eneo lakini hautaona fursa za utajiri, hautaona fursa za uchumi kwenye eneo. Okay. Ngoja niingie kidogo huko ndani hapa, sababu kuna watu mko hapa, eneo unaloishi kuna fursa nyingi za utajiri. Yaani eneo unalokaa kuna fursa nyingi za utajiri, lakini kila siku mpaka Mungu anakushangaa unavyolia. Yaani kila siku Mungu anakushangaa unavyolia kwa habari ya hali ngumu ya uchumi, lakini fursa za uchumi ziko kwenye eneo unaloishi, lakini kwa sababu macho yako yamefungwa, wewe unatumia macho ya nje, macho ya ndani yamefungwa, kuna vitu huwezi ukaviona.
Amen.
Haleluya, haleluya, tuko pamoja?
Amen. Amen. Amina.
Okay, ngoja turudi pale kwenye kitabu cha Mwanzo, tuanzie hapo. Mwanzo sura ya kwanza. Ngoja tuanzie hapa. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Ule mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi, maana yake dunia. Haleluya. Mungu aliumba mbingu na akaumba nchi, maana yake dunia. Sasa nataka uelewe jambo hili. Elewa jambo hili. Mungu alipoumba dunia, Mungu alipoumba dunia, aliwekeza vitu vingi sana kwenye dunia. Yaani hii dunia unayoishi imebeba hazina kubwa sana. Hazina kubwa sana iko kwenye hii dunia. Isaya 45. Isaya 45. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Isaya sura ya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme, ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Hata malango hayatafanyaje?
Hayatafungwa.
Hayatafungwa. Maanake anaweza yakafungwa. Hapa anasema malango hayata Kumbuka Isaya 60:11 tuliisoma.
Fungwa.
Tuendelee mstari wa pili. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukatakata malango ya chuma. Angalia mstari wa tatu. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hapa kwenye mstari wa tatu anaeleza vitu viwili.
Amen.
Anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa. Kwa hiyo kuna hazina ziko gizani na kuna mali zimefichwa. Vitu viwili vinazungumzwa hapa. Anazungumza kwa habari ya hazina na anazungumza kwa habari ya nini? Mali.
Amani.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini viko wazi. Eti viko wazi, hizi hazina ziko wazi.
Hapana.
Zimefanyaje?
Zimefichwa.
Hazina zimefanyaje?
Zimefichwa mahali pasiri,
Wapi? Wapi?
gizani.
Nami nitakupa hazina za gizani. Hizi hazina ziko wapi? Gizani. Na mali zimefanyaje? Zimefichwa. Kwa kuna mahali mali zimefanyaje? Zimefichwa. Nataka nikuulize swali. Kwenye mji unaoishi, kwenye eneo unaloishi, Mungu amewekeza nini? Kwenye hilo eneo unaloishi, kwenye huo mji unaoishi, Mungu amewekeza nini? Macho yako yanaona nini? Macho yako yanaona kitu gani ambacho ni fursa ya utajiri kwenye eneo unaloishi, ambacho ni fursa ya uchumi kwenye eneo unaloishi? Macho yako yameona nini?
Biblia inasema kuna hazina zimefichwa kwa gizani na kuna mali zimefichwa. Nataka uelewe ya kwamba Mungu alipoumba miji, Mungu alipoumba maeneo, amewekeza utajiri mkubwa sana kwenye maeneo. Wanadamu wangeelewa vile ambavyo Mungu amehifadhi kwenye maeneo, wasingekuwa wanalia kwa ajili ya hali ngumu ya uchumi. Kuna utajiri mkubwa sana uko kwenye eneo, lakini umefichwa.
Amen.
Umefichwa. Hauwezi ukatumia macho haya ya damu na nyama kuona, lazima utumie macho ya ndani. Sasa na shetani anafahamu vitu hivi kwamba Mungu alipoumba dunia, kuna hazina kubwa amewekeza kwenye dunia, lakini ili watu wasiweze kuziona, watu wasiweze kuzishikilia, watu wasiweze kuzitumia, anafunga macho. Ndio maana Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, kama sitakosea, nikuonyeshe. Waefeso 1:18. Waefeso 1:18 anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini na mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo macho yanaweza akatiwa nini?
Giza.
Giza. Ndio maana hapa Mtume Paulo analiombea kanisa la Waefeso ya kwamba macho ya kanisa la Efeso, yani yale macho ya watu wa kanisa la Efeso, yale macho yaliyoko kwenye mioyo yatiwe nuru. Kuna vitu wanatakiwa kuona, ndio maana macho yanaombewa yatiwe nuru, kwa sababu macho yakiwa na giza kuna vitu utaona. Yesu asifiwe.
Amen.
Bado swali langu liko hapa. Wewe macho yako yanaona nini? Macho yako kwenye eneo unaloishi yanaona nini? Kuna kitu yanaona? Usikuonaga mtu ni mgeni, anatoka huko anaingia kwenye lile lile eneo mnaloishi, mnalolia hali ngumu ya uchumi. Anaingia mtu mwingine pale pale anabuni mradi, pale pale anabuni biashara, pale pale anaanzisha kitu na anatajirika na anawaajiri wenyeji wa lile eneo. Shikuonaga? Yule sio mzaliwa, yule ni mgeni. Tuko pamoja? Ameingia pale, alipoingia pale macho yake akafunguka, akaona vitu vilivyoko kwenye lile eneo ambavyo wenyeji hawaoni, na akatumia zile fursa alizoziona kwenye eneo na akatajirika, na mpaka nyie ambao ni wenyeji katika lile eneo anawaajiri, mnakuwa vibarua wake, mnakuwa watumwa wake, yeye anakuwa bosi. Imekuwaje mgeni aone, nyie msione? Yaani mgeni amekuja anaona biashara, wewe unalia kila siku ufanye biashara, lakini kuna fursa za kibiashara ziko kwenye eneo, kuna fursa za ufugaji ziko kwenye eneo, kuna fursa za kilimo ziko kwenye eneo, lakini nyie hamuoni. Anakuja mtu mgeni anaanzisha mradi pale na anafanikiwa kwenye mradi anaoanzisha. Kwa nini nyie wenyeji hamuoni? Utalia hali ngumu uchumi wakati mtu amekuja mgeni amefanikiwa. Alafu utasema ile eneo hakuna uchumi, ile eneo hakuna hali ngumu. Kuna hali ngumu gawa akati hapo ameingia amefanikiwa. Maanake kuna vitu ambavyo macho yenu hayaoni, lakini macho ya mtu mwingine anaona. Kuna biashara nyingi sana za kufanya kwenye eneo unaloishi, lakini kwa sababu watu wengi, Wakristo wengi wanaishi maisha ya kukopi na kupesti.
Amen.
Yaani anakopi mahali alafu anafanyia kazi alichokikopi, sio cha kwake, amekopi mahali.
Amen.
Kwa hiyo unakuta Wakristo wengi wanaishi maisha ya kukopi alafu wanapesti. Kwa hiyo akipesti unafikiri ni yeye ndiye kaandika huo mradi, kumbe ameukopi, sio wa kwake.
Amina.
Lakini hakuna mtu aliyeumbwa aishi maisha ya kukopi. Mimi sijui kuonaga kwenye Biblia Mungu akisema mwanadamu tunayempeleka duniani akaishi maisha ya kukopi kutoka kwa wengine. Kaangalia wengi mnaofanya biashara, wengi mnaanzisha biashara kwa kukopi. Mama John alikuwa anafanya biashara ya kuuza banda la nyanya, Na wewe kwa sababu unaona Mama John anafanya biashara ya kuuza banda la nyanya na anapata wateja, na wewe unaanzisha banda la nyanya. Sasa utafanikiwa wapi? Eh? Kuna siku hapa mtume aliongea, nilikuja hapa mwezi huu wa pili, wa ngapi? Wa tatu. Nilikuja hapa kwenye ibada siku moja. Mtume akaongea pointi, sijui kama waliokuwepo walielewa pointi aliyoongea. Akasema kwenye mji mnapofanya biashara, mnapouza bidhaa zinazofanana, kadri mnavyofungua bidhaa ndivyo kiwango cha kupata wateja kinavyoshuka,
Amen.
kwa sababu bidhaa inakuwa ni hiyo hiyo. Kwa hiyo wateja hata ununuzi wa ile bidhaa unapungua. Lakini ni watu wangapi ambao wanaanzisha vitu ambavyo haviko kwenye mitaa yao? Wengi wanakopi. Sasa huyu hapa anauza dagaa, na wewe unafungua banda la dagaa, na huyo naye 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 banda la dagaa. Kwa hiyo kama huyo aliyeanzisha banda la dagaa alikuwa na wateja 50, kesho atapoteza. Huyu hapa akifungua atapoteza mteja mmoja, anabaki na wateja 49. Yule akifungua, huyu anabaki na 48. Kwa kadri biashara watu wanavyoongeza kufanya ile biashara, ndivyo hata kiwango cha mauzo cha faida kinavyozidi kufanyaje?
Kushuka.
Kushuka. Lakini je, ni kweli biashara ya kufanya ni moja?
Hapana.
Biashara unayotakiwa kufanya kwenye mji ni moja? Kwa nini wewe unakopi? Kwa nini usiende kumuuliza Mungu akupe mawazo ya biashara? Kwa nini usiende kumwomba Mungu akupe akili za kibiashara ili uweze kubuni biashara mpya katika mji? Si kama unanielewa? Kwenye miji kuna fursa nyingi sana. Ni watu wangapi wanatumia hizo fursa kwenye miji? Okay. Mwanzo 26. Mwanzo 26. Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka 17. Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 mpaka 17. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu, manake akamwonea wivu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifunika wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Tuko pamoja?
Amen.
Mstari wa kwanza na wa pili, hiyo hiyo Mwanzo 26 mstari wa kwanza na wa pili. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa katika nchi nitakayokuambia. Hapo unaona njaa inatokea katika nchi. Tuko pamoja? Na Biblia inasema hii njaa ni kama kipindi cha Ibrahimu. Na wasomaji wa Biblia wanajua Ibrahim alipokutwa na baa la njaa alikimbilia kwenda Misri kutafuta chakula. Tuko pamoja? Isaka ni mtoto wa nani? Wa Ibrahimu. Naomba msikize kwa makini. Isaka ni mtoto wa nani?
Ibrahim.
Wa Ibrahimu. Na yeye katika nchi aliyokuwa anakaa kukatokea nini? Njaa, kama kipindi cha nani? Cha baba yake. Na yeye akaingia mawazo kama mawazo ya baba yake aliyokimbilia Misri, na yeye mawazo yakaingia vile vile, akataka kukimbia kwenda Misri kutafuta chakula. Ndipo Mungu akamtokea katika ndoto akamwambia Isaka, usiende unakotaka kwenda huko Misri, kaa katika nchi hii. Na nchi anayomwambia akae ni nchi ambayo ina njaa, haina chakula. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Isaka macho yake yalikuwa hayaoni fursa za uchumi na mafanikio kwenye nchi anayoishi. Mungu alipotazama ile nchi alikuwa anaona fursa za mafanikio na uchumi, lakini wenyeji wa nchi Walikuwa hawaoni fursa za mafanikio na uchumi. Kwa vile Mungu alivyoona kwenye nchi na vile watu wa nchi wanavyoona kwenye nchi yao ni vitu viwili tofauti. Mungu anawatazama tu, wanalia njaa, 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 njaa kwenye nchi, njaa kwenye nchi, njaa, njaa. Sasa Mungu akawa anashangaa, hawa wanalia njaa ya nini? Mbona kwenye nchi wanayokaa mbona kuna fursa nyingi sana za kufanikiwa? Akasema ngoja niwafundishe, nimkamate huyu mtu mmoja hapa hapa kwenye nchi. Akamwambia wewe usishuke, kaa hapa. Alafu Biblia inasema akampa mbegu, akamwambia Isaka akapanda mbegu. Unajua alipanda mbegu wapi? Pale pale kwenye eneo lililo na njaa. Isaka akapanda mbegu pale pale watu wanakolia kwamba hapa ni hali ngumu, hapa kuna ukame. Pale pale Mungu akafungua macho Isaka akapanda mbegu pale pale, na Biblia inasema alipopanda, alipovuna, akavuna vipimo 100, na Isaka akawa tajiri. Mpaka Abimeleki mfalme wa lile eneo akamwambia Isaka, ondoka kwetu, wewe una nguvu kuliko sisi. Kwa sababu alishangaa, huyu mtu ni mgeni, ameingia kwenye ile eneo, alifanikiwa kuliko sisi. Wenyeji wanalia njaa, mgeni anakuja, Mungu anafungua macho yake, anafanya kile Mungu anachomuongoza, anafanikiwa. Ni mara ngapi macho yako yanaona? Ni mara ngapi macho yako yanaona vitu? Tubaki tu kulia kwenye eneo. Lakini eneo unaloishi, kila eneo mtu analoishi lina utajiri mkubwa sana. Kama ufahamu, utajiri hauko Marekani, utajiri hauko Dar es Salaam, utajiri hauko Arusha wala Mwanza. Hayo ni mawazo ya kishetani kwamba utajiri uko mahali mpaka niende mahali fulani. Utajiri uko kwenye eneo uliloko. Eneo uliloko kuna utajiri.
Amen.
Kama macho yako yatafunguliwa, yataona vitu ambavyo watu wengine hawaoni, lakini kwa sababu macho yako ya ndani yamefungwa, ndio maana unalia tu. Unataka kukimbilia kwenda Dar es Salaam kama Isaka. Nataka kukimbia hapa, hakuna kitu hapa. Nataka kwenda. Ngoja nikusaidie. Kama lango lako la uchumi linamilikiwa na adui, na adui ameingia, ngoja nikusaidie. Hata kama tutakupeleka Marekani, tutakupeleka kwa Rais Trump, tutamwambia Trump huyu hapa afanye kazi hapa Ikulu. Utakaa Ikulu na utakufa kwa umaskini. Kwani hakuna watu wako Marekani wanakufa kwa umaskini?
Wapo.
Eh?
Wapo.
Sasa wewe unaaminije kwamba kwenda Marekani ndio kutoka kimaisha? Kuna watu wako kule wanalala na njaa. Si kama unanielewa?
Amen.
Eneo lililoko kuna utajiri mkubwa sana, lakini macho yako yanaona. Kwa hiyo Maombolezo anasema mtesi na adui wameingia kwenye malango. Kwa hiyo shetani akiingia kwenye malango yako ya uchumi, kati ya kitu atakachokifanya cha tatu, atayafunga macho yako ya ndani yasiweze kuona fursa za utajiri kwenye eneo. Kwa utakaa kwenye eneo lakini hakuna fursa za utajiri unazoziona, na matokeo yake utabaki tu kulia, hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu, lakini vitu viko, lakini kwa sababu macho yako yamefungwa hayaoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuonyesha mambo mangapi?
Matatu.
Matatu. Sasa hilo ni somo lina vitu vingi sana huko ndani kwake. Hebu tusogee mbele kidogo, kwa sababu leo kuna kitu hapa tunataka kwenda kukishughulikia kwenye malango. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hebu tusogee mbele kwenye pointi ifuatayo. Lango lako la uchumi linapitisha vitu vifuatavyo. Tusogee tena kwenye pointi hii. Lango lako la uchumi, lango lako la uchumi linapitisha vitu vifuatavyo. Nataka nikuonyeshe malango yako ya uchumi yanapitisha nini kwenye ulimwengu wa roho. Lango lako la uchumi linapitisha vitu vifuatavyo. Lango lako la uchumi linapitisha vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, namba moja, Lango lako la uchumi kwenye ulimwengu wa roho linapitisha nini? Namba moja, lango la uchumi. Namba moja, lango la uchumi ndilo linalopitisha vyako vya kiuchumi ulivyopangiwa. Lango lako la uchumi linapitisha nini? Namba moja, lango la uchumi ndilo linalopitisha viwango vyako vya kiuchumi ulivyopangiwa na Mungu. Lango lako la uchumi.
Amen.
Hakuna siku hao wataishi kwa viwango vya uchumi vya kufanana, kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndio maana Mwanzo 1:26 Biblia inasema na tumfanye mtu, hajasema na tuwafanye watu. Angesema na tuwafanye watu hawa wawili, maana yake viwango vyao vya uchumi vingefanana. Lakini Biblia inaposema na tumfanye mtu, maana yake kila mtu ana kiwango chake cha nini? Cha uchumi. Ndio maana kwenye familia mmezaliwa na baba mmoja, mmezaliwa na mama mmoja, kila mmoja ana uchumi wake. Au nyewe kwenye familia mnafanana kiuchumi?
Hapana.
Maisha ya uchumi alionao kaka yako ndio ulionao wewe.
Hapana.
Kila mmoja ana maisha yake ya nini?
Ya uchumi.
Ya uchumi. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo nataka uelewe ya kwamba viwango vya kiuchumi ambavyo Mungu amekupangia alipokuleta duniani vinapita kwenye malango yako ya uchumi. Kwa hiyo shetani akiyabana malango yako ya uchumi, shetani akiyabana malango yako ya uchumi, anakubana kwenye viwango vya kiuchumi. Utaishi duniani lakini chini ya kiwango ulichopangiwa na Mungu. Hebu muulize mwenzako, uchumi ulionao ndio uliopangiwa na Mungu ulionao?
Uchumi ulionao ndio uliopangiwa na Mungu uwe nao.
Kiwango cha maisha unachoishi ndicho ulichopangiwa.
Kiwango cha maisha unachoishi ndicho ulopangiwa.
Watu wengi sana tuko nje, watu wengi sana kiwango cha uchumi walicho nacho sicho walichopangiwa na Mungu kabisa. Ukubali ukatae, kiwango cha uchumi ulicho nacho sicho Mungu alichokupangia. Uko chini kabisa ya kiwango cha uchumi. Na Biblia, Mungu anapokutazama kule mbinguni, anapokuona maisha yako unaishi kwenye eneo la uchumi, si kwamba Mungu anaridhika, Mungu afurahii kabisa, kwa sababu maisha unayoishi ya kiuchumi sio aliyokupangia. Na mwaka huu, mwaka 2019, kiwango ambacho Mungu alikusudia nacho hujafikia. Ndio maana akaamua kuleta semina hii ili sasa Mungu kupitia watumishi wake tuweze kukusaidia na kukufungua kwenye vifungo ambavyo vimekufunga usikae kwenye uchumi wako.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri kwa nini Mungu ameleta somo hili la uchumi? Maana yake amekuona kiwango cha uchumi ulicho nacho sicho alichokupangia. Na mwaka huu alitegemea uwe kiwango fulani cha uchumi, lakini akikutazama unaishi kile kiwango cha uchumi cha mwaka 80 na huu ni mwaka 2000. Haleluya. Lakini watu wakikutazama wanakuona unaishi mwaka 2010 na ngapi?
19.
10 na ngapi? Na 9.
Amen.
Lakini Mungu akikutazama kwenye viwango alivyokupangia, anakuona unaishi mwaka 89. Anasema huyu jamaa, huu ni mwaka 2019. Kumbe na hali yake kiuchumi anaishi kama mwaka 1989. Nikusaidie, malango yako kwenye ulimwengu wa roho ya uchumi ndio Mungu anayoyatumia kupitisha viwango vya kiuchumi ulivyopangiwa. Haleluya. Kwa hiyo shetani akitaka usiwe na viwango vizuri vya uchumi, hana shida na wewe, anakimbilia moja kwa moja kwenye malango yako ya uchumi. Akiyashika pale, anakuzuia usiweze kufika kwenye viwango ulivyopangiwa na Mungu kiuchumi. Na yako mapepo yako hapa yamenyamaza kimya, wako kwenye ulimwengu wa roho na yamekubania hapo. Kila siku nalia hali ngumu ya kiuchumi. Kumbe kuna mapepo yameshaingia kwenye malango yako ya uchumi na yamekubana hapo usiweze kuwa na kiwango kizuri cha uchumi.
Amen.
Wale marafiki zako uliosoma nao, mliozaliwa pamoja, wanakimbia kiuchumi, wako mbali sana kiuchumi, wamekuacha, lakini wewe umebaki pale pale. Leo yatake yasitake, tutaachilia damu ya Yesu Kiwango chako cha uchumi ulichopangiwa. Kula mlo mmoja kwa siku si kwamba Mungu amekupangia hivyo. Kula kila siku machalale, si kwamba Mungu amekupangia kila siku wewe chakula chako ni machalale. Nyama ni sikukuu. Siku nyingine zote machalale, ukibadilisha ni maharage. Umebadilisha sana sukuma wiki. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Mimi naridhika na maisha. Unaridhika ndio uliopangiwa. Unajua saa nyingine, unajua ngoja nikusaidie. Okay. Okay. Shetani akidumaza ufahamu wa mtu. Sikiliza. Shetani akidumaza ufahamu wa mtu, ataridhika na maisha anayoishi hata kama hakupangiwa hayo maisha, ataridhika. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wake umedumazwa. Watu wengi sana wanakubaliana na maisha, wanasema ndio hali yangu, ndio hali yangu ya maisha, sina namna yoyote. Manake ufahamu wake umedumazwa, hauna uwezo wa kutafuta njia ya kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana saa nyingine Mungu anakuja kwenye ndoto, anazungumza na watu kwenye ndoto kwa habari ya uchumi. Anaweza akakuonyesha kwenye ndoto unamiliki duka kubwa sana, lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama hamna kitu.
Hamna.
Maanake Mungu anajaribu kukuonyesha kwamba kiwango chako cha uchumi ulitakiwa kuwa wapi. Saa nyingine Mungu anakuja kwenye ndoto anakuonyesha unamiliki mifugo, mabanda kubwa kubwa la mifugo, lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama kile ukifuga mifugo inakufa, inakufa, inaibiwa. Okay. Saa nyingine Mungu anakuja kwenye ndoto anazungumza na watu, anajaribu kukuonyesha kiwango chako ulichopangwa, alichokupangia kipindi hicho uwe nacho, lakini si hicho. Jambo la pili, malango yako uchumi anapitisha nini? Jambo la pili, lango la uchumi. Jambo la pili, lango la uchumi ndilo lililobeba aina ya watu unaotakiwa kuwa nao kimaisha. Jambo la pili, lango la uchumi ndilo lililobeba aina ya watu unaotakiwa kuwa nao kimaisha. Jambo la pili, lango la uchumi ndilo lililobeba aina ya watu unaotakiwa kuwa nao kimaisha, ambao Mungu anawaleta kwako. Lango la uchumi ndilo lililobeba aina ya watu unaotakiwa kuwa nao kimaisha, ambao Mungu anawaleta kwako, ambao Mungu anawaleta kwako ili wakusogeze kutoka kiwango kimoja cha uchumi kwenda kiwango kingine cha uchumi, ambao Mungu anawaleta kwako ili wakusogeze, ili wakusogeze kutoka kiwango kimoja cha uchumi kwenda kiwango kingine cha uchumi. Pointi ya pili, lango lako la uchumi ndilo lililobeba aina ya watu unaotakiwa kuwa nao kimaisha, ambao Mungu anawaleta kwako ili wakusogeze kutoka kiwango kimoja cha uchumi kwenda kiwango kingine cha uchumi. Haleluya. Watu wakusogeze kutoka kiwango kimoja cha uchumi kwenda kiwango kingine cha nini?
Cha uchumi.
Cha uchumi. Ngoja nikusaidie. Kuna aina ya watu Mungu alikupangia kwenye maisha yako. Tukirudi pale kwenye Isaya 60:11, anasema na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri. Msikie pointi.
Amen.
Watu wapate kukuletea. Kwa hiyo kuna watu maalum ambao Mungu amewapanga wapite kwenye malango yako ya uchumi. Na kazi mojawapo hao watu wakija kwako ni kukusogeza kutoka kiwango ulichonacho cha kiuchumi. Ukiwa na huyo mtu au ukiwa na hao watu, Mungu atahakikisha hao watu anawabana, wanakutoa kwenye hicho kiwango cha uchumi ulichonacho, wanakupeleka kiwango kingine cha nini? Cha uchumi. Haleluya. Okay. Hujui kusikia watu akisema mimi namshukuru sana fulani, alinitoa kwenye hali ngumu ya uchumi, hapa nilipofika ni kwa sababu ya fulani, namshukuru sana Mungu kuniletea fulani. Ushikusikia sentensi? Kwa kuna mahali alikuwepo kiuchumi, lakini kuna mtu Mungu alimtuma amtoe pale ampeleke mahali alipopaswa kuwa. Sasa hawa watu ambao Mungu amekupangia wakutoe hatua moja kupeleka hatua nyingine ya kiuchumi, wanapita kwenye malango yako ya uchumi. Kwa hiyo shetani akitaka watu Mungu aliyokupangia wanaohusika na eneo la kiuchumi wasije kwako, anaingia kwenye malango yako ya uchumi, anayashika. Akiyashika malango yako ya uchumi, anawazuia watu, kwa wanashindwa kupita pale kuja kwako. Kwa kila mwaka utabaki pale pale, lakini kuna mtu Mungu alimwagiza. Okay, ngoja twende kwenye mifano ya Biblia. Kuna mtu mmoja anaitwa mama wa Sarepta. Kulitokea njaa katika ile mji, na watu wengi walikuwa wanakufa, mpaka saa nyingine wanakula watoto wao, na watu walikuwa wanakula vitu vya ajabu kwa sababu ya njaa. Tuko pamoja? Yule mwanamke siku moja Mungu akamwambia Elia, Elia, nenda Sarepta, kuna mwanamke yuko kule, nimemwandaa, atakulisha. Na Elia kazi mojawapo aliyotuma kwa yule mwanamke ni yeye kumsaidia yule mwanamke kumtoa kwenye hali ngumu ya uchumi alionao, ampeleke kwenye hali aliyopaswa kuwa nayo ya kiuchumi. Ndio maana alipofika akamwambia, mama, niandalie chakula nile mimi, utakaponipa nile mimi, ndipo lile kapu lako la unga na ile chupa havitapungua unga wala mafuta. Na yule mwanamke alipotekeleza, alipomlisha Elia, Biblia inasema alikula yeye na mtoto wake, wengine wanakufa kwa njaa. Yule mama mwanamke alikuwa na hali nzuri ya kiuchumi mpaka mvua zilipokuja.
Amen.
Haleluya! Kwa Elia alitumwa kwa yule mwanamke amtoe hatua fulani ya kiuchumi, ampeleke hatua fulani ya kiuchumi.
Amen.
Hivyo hivyo kwenye maisha yako kuna watu Mungu amewaandaa waje kwako. Kuna mtu Mungu amemwandaa kwako akutoe hali ngumu uchumi ulionayo uende, lakini kwenye ulimwengu wa roho tayari shetani amembana kwenye malango yako. Lakini jioni ya leo tutapita katika ile lango, tutawafungua watu wote waliopaswa kuja kwako, kokote kule waliko, tutawafungua, tutawaamuru waje kwako, wakutoe mahali ulipo kiuchumi, wakupeleke ulipotakiwa kiuchumi. Haleluya, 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 haleluya! Tutawafungua. Mimi sijui wako wapi, wala simjui huyo mtu. Mungu ndiye anayewafahamu. Kazi yetu sisi, tutaingia kwenye lango lako la uchumi, tutawafungua watu, kwa sababu kuna mahali wamezuiliwa, wanatamani kuja kwako, lakini wamezuiliwa, wamebanwa kwenye hilo lango. Tutaiachilia damu ya Yesu kwenye malango ya uchumi, na damu ya Yesu itawafungua na watakuja kwako.
Amen.
Haleluya, watakuja kwako, watakutoa hapo.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kukutoa sio lazima wakupe shekeli. Sasa usije ukawa na mawazo kwamba wakija inawezekana wamebeba reserve plate la milioni 50. Kwa hiyo wakija atanipa milioni 50, milioni 100. Mungu ana namna ya kumtumia huyo mtu. Kuna mtu anaweza akaja akakupa pesa kwamba fungua biashara au mradi. Kuna mwingine Mungu anamleta kwako anakupa tu wazo kwamba Bwana fanya hiki, anakupa wazo, lile wazo limebeba utajiri wako. Kuna mwingine anaweza akakupa kitu kwamba chukua hiki kitu, zalishia kutoka kwenye hiki kitu. Zinategemea. Kuna mwingine atakuja kukuchukua, atakutoa hapa, atakuchukua, atakupeleka mahali pengine kwa kuishi ili ukafanikiwe. Zinategemea atakapokuja Mungu atamtumia kwa namna gani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mtu, hawa watu wanapita kwenye malango ya uchumi. Kuna watu wako. Ndio maana jenga utaratibu huu kila siku ukiamka asubuhi, mwambie Mungu, ninayafungua malango yangu ya uchumi. Na wale watu ulioniandalia Kupita kwenye maisha yangu kwenye eneo la uchumi, waingie katika malango yangu kwa damu ya Yesu. Muombe Mungu kila siku kwako watu. Haleluya. Pointi ya tatu ili tuende kwenye maombi. Pointi ya tatu, malango yako uchumi yanapitisha nini au yanaachilia nini? Jambo la tatu, lango la uchumi. Jambo la tatu, lango la uchumi ndilo linalotumika kupitisha kwako. Lango la uchumi ndilo linalotumika kupitisha kwako nguvu za utajiri. Lango la uchumi ndilo linalotumika kupitisha kwako nguvu za utajiri ambazo Mungu amekuandalia zije kwako kukuinua kiuchumi. Pointi ya tatu, lango la uchumi ndilo linalotumika kupitisha kwako nguvu za utajiri ambazo Mungu amekuandalia zije kwako kukuinua kimaisha. Lango la uchumi ndilo linalotumika kupitisha kwako nguvu za utajiri ambazo Mungu amekuandalia zije kwako kukuinua kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna nguvu za kukuinua kiuchumi, nguvu za utajiri, na hizo nguvu zinapitishwa kwenye malango ya nini? Ya uchumi. Kwa hiyo shetani anapobana lango lako la uchumi, anazuia usipokee nguvu za uchumi ambazo Mungu alitegemea zije kwako ili ziweze kukuinua, kwa sababu ile nguvu ikija ya kiuchumi inakuinua, inakuamsha pale ulipolala kiuchumi, inakuinua pale, inakupeleka ulipopaswa kwenda kiuchumi. Lakini shetani anafahamu hili swala, akiyabana malango yako ya uchumi, hizo nguvu utazipata. Ziko nguvu za uchumi. Ndio maana saa nyingine sisi tunapowahudumia watu, unasikia mapepo yanapiga kelele, yanasema tumemwibia nguvu zake za uchumi, ndio maana anaishi kwenye umaskini. Kwa kuna nguvu alitakiwa awe nazo, lakini mapepo yakamwahi yakamuibia, ndio maana anabaki kwenye hali ya umaskini. Anasema hali ya umaskini, kumbe kuna nguvu ziliachiliwa kwake, lakini adui akawahi kuzikamata, adui akawahi kumpokonya zile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na pointi ya mwisho, pointi ya mwisho ya nne kwa siku ya leo, lango la uchumi. Pointi ya nne, lango la uchumi ndilo lililobeba mawazo na mbinu za kufanikiwa. Lango la uchumi ndilo lililobeba, lango la uchumi ndilo lililobeba mawazo na mbinu za kufanikiwa kiuchumi katika maisha yako. Lango la uchumi ndilo lililobeba mawazo na mbinu za kufanikiwa kiuchumi katika maisha yako. Lango la uchumi ndilo lililobeba mawazo na mbinu za kufanikiwa kiuchumi katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo mawazo na mbinu za kiuchumi zimebebwa kwenye lango la nini? La uchumi. Kwa hiyo shetani anapolibana lango lako la uchumi, unakosa mawazo na mbinu, mawazo na mbinu za kufanikiwa kwenye nini? Kiuchumi. Ndio maana watu wengi sana hawana mawazo na hawana mbinu za kufanikiwa kiuchumi, kwa sababu tayari malango yao ya uchumi yamevamiwa na adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayo ni mambo machache yanayopita kwenye lango lako la nini? La uchumi, ili ujue kuombea lango la uchumi, kwa sababu Wakristo wengi hawana utaratibu wa kuombea malango yao ya uchumi na kuachilia damu ya Yesu, kwa sababu hamjajua malango yenu uchumi yanavyofanya kazi. Niwakuonyesha tu vitu vinne, viko vingi lakini hivyo vinne. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nataka niingie kukuonyesha vitu vinavyohusiana na uchumi, lakini tutaanzia hapo kesho.
Sababu nako kuna vitu vingi vya kupita hapo vya kukueleza vinavyohusiana na eneo la uchumi. Kwa siku ya leo nataka kwenda kushughulikia hayo malango yako ya uchumi. Simama kwa miguu yako, au ngoja nikusomee Malaki sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Malaki 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Tuanze mstari wa 4. Wakati ule ndipo dhabihu, maana yake sadaka za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Nami nitawakaribieni ili nihukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya waapao kwa uongo na juu ya wamwonee mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwonee mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala waniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nenda mbele za Mungu, anza kuwashambulia, anza kuwapiga, piga, piga.
Yes. Ndio. Endelea. Haya, pita kwenye malango yako ya uchumi. Nataka kuona watu wanaomba kwa imani. Sema maneno hayo ya kwamba nakomboa malango ya uchumi yaliyoshikiliwa na mapepo na majini. Tangaza kwa kinywa chako, ingia kwa imani, usimwangalie mwenzako anaombaje. Nataka kuona unaomba. Wewe ndio unajua maisha unayoishi. Unaishi maisha yenye matatizo, unaishi maisha ya fukara, unaishi maisha ya shida, unaishi maisha ya mateso. Oh, hauna uchumi bora. Omba kwa imani kabisa, tamka kabisa, kamata hiyo madhabahu, kamata hiyo madhabahu. Nataka kuona watu. Paulo anasema ninapiga ngumi kama kitu ninachokiona. Ona hicho sasa, ona hao maadui kwenye ulimwengu wa roho. Kamata hayo mapepo, kamata hayo mizimu, kamata hayo matakataka. Rapapapapapapa, ingia kwenye ulimwengu wa roho, kamata majini yaliyokamata malango yako ya uchumi, yaliyokamata afya yako. Rapokosekepeke ilipokokokabarabasaka. Nataka kuona watu wanakuja, nataka kuona watu wanashambulia, nataka kuona watu wanawapiga. Neno la Bwana linasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Kamata damu ya mwana kondoo, ingia kwenye malango ya uchumi, ingia kwenye malango ya afya, piga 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 piga, kamata damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni silaha, anza kuwashambulia. Haijalishi ni mizimu ya ukoo, haijalishi ni mizimu ya kabila, haijalishi ni wachawi wa boma hai, haijalishi ni wachawi wa Geza Ulole, wewe piga piga aliyekamata malango ya uchumi na fedha. Karabasaka popopopopo rapapasekepeke, piga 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 aliyekamata malango ya mji wa Boma Hai, ikiwa ni mafrimasoni, wewe piga, mwambie roho ya Freemason iliyokamata malango yako ya uchumi. Yamkini kuna ndugu yako ameingia agano na mafrimasoni, wakakamata uchumi wa ukoo, wakakamata uchumi wa kabila, wakakamata uchumi wa mji wa Boma Hai. Piga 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 piga, mwambie malaika Mikaeli, pigana upande wangu. Mwambie malaika Mikaeli, pigana upande wa malango yangu, malango ya uchumi na fedha, malango ya afya. Mwambie malaika Mikaeli, nisaidie. Mwambie malaika nisaidie. Raposokopa rapaseke koko rakabaseke, piga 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 hiyo madhabahu, madhabahu ya ukoo na kabila imekamata uchumi. Kamata damu ya Yesu, nasema shambulia. Bado bado sijaona imani yako. Pandisha imani, nasema washambulie, nasema mshambulie. Shaba pa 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 rakapaseke peke rakapakakakaka ropopopopopo. Inaona malango yanaachia kwenye hilo kaburi la bibi, hilo kaburi la babu, anza kuachia, anza kuachia haraka. Naona watu wanaachiliwa. Ora pa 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 raka peke keke keke. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu kwenye malango ya mji wa Boma Hai, kwenye malango ya mkoa wa Kilimanjaro, kwenye malango ya Geza Ulole.
Wanaachia, endelea, piga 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 piga, ya wanaachia. Yesu ndio, Yesu ndio, yawe malango, achia hayo malango, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Endelea, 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 kwa jina la Yesu. Achia afya yake, achia afya yake, achia uchumi wake, achia, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea, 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 piga, piga, piga. Yes.
Achia malango, malango ya uchumi, malango ya afya, malango ya uchumi, malango ya afya.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliokamata malango, wewe uliokamata malango ya uchumi, achia sasa, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatuma moto damu ya Yesu. Wewe uliokamata malango ya uchumi, wewe uliokamata malango ya uchumi, malango ya uchumi ya huyo baba, malango ya uchumi ya huyo mama, malango ya uchumi ya huyo dada, achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tunatuma moto damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu. Wewe uliokamata malango ya biashara, wewe uliokamata malango ya biashara, wewe uliokamata malango, toka kwa jina la Yesu. Tunakutoa kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia malango hayo, achia malango hayo, achia malango hayo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika biashara zake, katika uchumi wake, katika uchumi wake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunatuma nguvu ya damu ya Yesu, tunatuma nguvu ya damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye biashara, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila kifungo kilichokuwa kimefungwa ndani ya maisha yako, kwenye uchumi wako, tunakitoa leo, siku ya leo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kilichokuwa kimekamata uchumi wako, kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yako, toka kwenye maisha yako, toka kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yako, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achia malango yake, achia malango yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achia uchumi wake, achia malango ya uchumi wake, achia malango ya uchumi wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe adui, wewe adui, wewe adui, wewe adui, achia kwa jina la Yesu.
Moto, achia malango, achia malango yako, malango ya uchumi.
Toka, toka kwa jina la Yesu. Natuma moto wa damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Utaachia malango hayo, utaachia malango hayo, utaachia malango hayo kwa jina la Yesu Kristo, utaachia malango hayo kwa damu ya Yesu.
Fire. Uliyekamata uliyekamata malango.
Tuma moto wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Fire. Fire.
Achia malango yake, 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 achia uchumi wake.
Achia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, moto wa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Kwenye hayo malango, kwenye hayo malango, kwenye hayo malango, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto kwenye hayo malango, kwenye hayo malango, tunaachia moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenye hayo malango, kwenye hayo malango ya uchumi, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunatuma moto, tunatuma moto kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe mzigo, nawasha malango
Kila pepo aliyokuwa amekamata kwenye uchumi wako, kila pepo aliyokuwa ameingia kwenye malango yako ya uchumi, toka kwa jina la Yesu, akaachia kwa jina la Yesu.
Moto wa damu ya Yesu.
Achia, achia.
Moto kwa jina la Yesu.
Moto.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye malango.
Kwa damu ya Yesu. Tunatuma moto.
Moto na malango.
Tunatuma moto. Tunatuma moto. Tunatuma moto. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Moto. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Kwa damu ya Yesu.
Yes. Endelea, usinyamaze. Endelea kukamata. Endelea kupita kwenye hayo malango. Endelea kutembea. Endelea kuomba. Kuna namna. Yes.
Achia malango yake.
Kuna roho inakimbia hapa.
Achia malango. Achia malango ya uchumi.
Yes.
Achia, achia.
Yes.
Fire, fire,
Kwenye malango yako ya uchumi.
fire, fire, fire.
Yes. Ndio. Ndio.
Malango.
Iko roho hapa inajificha.
Naondoa, nakuondoa, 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 nakuondoa.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa malango yako ya uchumi.
Achia, achia, moto, moto kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Fire, fire kwa jina la Yesu.
Yes.
Fire, achia malango yake, malango yake, malango ya uchumi.
Haya. Achia. Unajificha hapa.
Achia, moto,
Unajificha hapa. Ondoka hapa. Ondoka hapa, achia uchumi wako.
fire,
Nasema achia. Nasema achia. Nasema achia. Nasema achia.
moto, moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Achia. Nasema achia. Nasema achia. Nasema achia. Haya, funguka. Yes.
Hiyo damu inatoka malango, kwenye malango, kwenye malango.
Toka hapa. Toka hapa. Toka. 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 Toka hapa mgongoni kwake. Toka. Achia. Toka hapa mgongoni. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka.
Moto, tunavunja hiyo roho ya mauti kwenye malango ya afya.
Toka. Yes. Bado haijatoka. Sogea. Bado.
Achia
Bado. Hiyo roho inakimbia. Hapo.
moto, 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 moto,
Ondoka. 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 Ondoka mgongoni kwake. Toka. Toka hapa mgongoni. Toka kwa jina la Yesu. Toka hapa mgongoni. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. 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 Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio moto kwenye hiyo ardhi. Tunawasha moto. Tunawasha moto kwa jina la Yesu.
Toka, fire, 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 na kulipua moto, moto, moto. Ewe roho ya mauti, ewe pepo la mauti uliyetuma kwenye lango lake la afya ili ulikamate na kuua, ninakufunga na kukuamuru toka, achia, achia, achia,
Ndio. Ndio. Endelea kuomba, usinyamaze kimya. Yes. Endelea kuomba kwa jina, endelea kuomba.
achia, damu
Endelea kuomba. Hayo malango ya chini, yaachiwe.
damu
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Waliokamata afya, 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 afya. Kamata kitovu chako. Kamata kitovu chako. Anza kukamata kitovu. Naona watu wamekamatwa. Naona watu wamekamatwa afya zao. Anza kuachia. Wewe kamata kitovu kwa imani. Kamata kitovu kwa imani. Naona watu wanaachiliwa. Haya sasa. Wewe kamata kitovu chako. Toka achia. Toka achia hicho kitovu. Toka achia pale. Toka achia pale. Toka achia hicho kitovu. Toka achia na kuona pale. Moto wa damu Yesu. Natuma mshale. Natuma mshale kwenye hicho kitovu. Achia, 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 achia. Achia haraka. Achia haraka. Wewe pepo umekamata kizazi. Hapa toka. Hapa toka. Toka ndani ya huyu mama. Toka ndani ya huyu mama. Toka ndani ya huyu mama. Hilo agano liingia kwa njia ya chakula. Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. Nasema achia. Nasema achia afya yake. Achia afya yake. Nasema ng'oka. Toka. Nasema ng'oka. Toka, toka, toka. Haraka na moto. Moto wa damu Yesu Kristo kitovu. Wanaachia hiyo afya. Wanaachia hiyo afya. Naona ndio hiyo agano. Agano la kitovu. Nasema katika. Nasema vunjika. Vunjika hilo agano. Vunjika hilo agano. Kwa jina la Yesu. Achia afya huyo mama. Achia afya yake. Nasema achia. Nasema achia.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes. Haya. Ondoka hapa.
Kwa jina la Yesu.
Ondoka hapa.
Kwa jina la Yesu.
Unafanya nini?
Kwa jina la Yesu.
Unafanya nini hapa?
Kwa jina la Yesu. Fire.
Toka.
Fire.
Kwa jina la Yesu.
Haya, ng'oa.
Achia. Achia.
Toka kwa jina la Yesu.
Achia lango lake la afya, lango la uchumi.
Haya, ng'oka. Haya, jina la Yesu.
Moto, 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 moto kwenye kitovu, kwenye kitovu.
Ondoka. Toka, ondoka. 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 Na kuamuru haraka. Kimbia.
Kwa jina
Ondoka.
Hilo agano, hilo
la Yesu.
Ondoka.
agano la mizimu,
Kwa jina
Ondoka.
mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo
Ondoka.
jina la Yesu.
iliyokamata kitovu, toka, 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 fire, fire,
Ondoka kwenye kitovu. Yes.
Kwa jina la Yesu.
fire, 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 fire,
Toka, achia. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia. Roho iliyokamata kwenye kitovu. Roho iliyokamata kwenye kitovu. Toka kwa jina la Yesu.
achia.
Achia. Achia hichi. Achia. Hapana.